Wanaongoza msafara ule wa kuingia na bendera ile ya FIFA, ukiendelea kusisitiza ujumbe wake kwamba ni mchezo wa kiungwana, mchezo wa watu wastaarabu. Simba wanakuja hapa wakikumbuka kwamba hawajapata alama mwaka huu, walipoteza hapa dhidi ya Mbao, na pia kanda ya Ziwa inaonekana kuwa ngumu kwao kidogo, maana wametoka kupoteza dhidi ya Kagera Sugar, na sasa wanakutana na Alliance, moja ya timu ambayo inaweka mpira wa chini na pasi zinazoonekana kama ambavyo hufanya wao Simba. Kwa hiyo ni moja ya burudani ambayo wengi wanaitegemea kuiona hapa kwenye mchezo wa leo hii, wakati Dito Nchimbi ana sita. Kwa hiyo unaweza kuona mwamuzi Ahmad Simba kutoka mkoani Kagera, ambapo mchezo uliopita kati ya Kagera na Simba yeye alikuwa mezani pale. Makame mdogo atasaidiwa pamoja na Sudi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawa. Sudi Hussein kutoka Kigoma, Makame mdogo anatoka Shinyanga. Mabadiliko makubwa kwa mwalimu kwenye kikosi cha leo. Wachezaji kadhaa hawakuanza mchezo wa kwanza: John Bocco, Salamba, Ndemla, Dilunga, Mzamiru, Nicholas Gyan, Juko, Mlipili, Kwasi, wote hawakuanza mchezo uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona wengine waliingia baadaye, lakini kwa maana ya kwanza hawakuanza wao. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana. Vijana wa Alliance na wenyewe wana mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, lakini leo ni badiliko la nafasi ya kucheza kwa Mapinduzi Balama. Amepelekwa kucheza nyuma ya mshambuliaji, tofauti tunavyofahamu Mapinduzi Balama huwa anakaa nyuma ya washambuliaji wawili.
Nafikiri ni mabadiliko ambayo mwalimu amejaribu kuona kwamba wamekuwa watengenezi nafasi kupitia katikati kwa asilimia kubwa. Wamekuwa wakimtegemea Dickson ambaye mara nyingi amekuwa akipitia pembeni. Sasa wanajua kwamba wanacheza na timu ambayo pia ina ubora wake katika kucheza mpira wa chini kama ambavyo wao wanafanya. Nafikiri analenga zaidi leo aone jinsi gani ambavyo atapenyeza pasi.
Hiki ni kikosi cha Simba na mfumo wao ukionekana leo hakuna winga asilia. Kwa wale ambao wanafahamu mawinga asilia kwenye kikosi cha leo wanakosekana kabisa, kwa sababu iko Mzamiru, Dilunga, Ndemla pamoja na Haruna Niyonzima ndo wamekaa kwenye ule mstari wa mbele baada ya mabeki. Na filimbi ya mwamuzi Ahmad Simba ikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Umeanza na kasi Dilunga anaijaza chini, Dilunga ndani kule na kauzuri anakamata goalkeeper John Mwanda. Kitu Kesi Mzirai, kocha msaidizi wa Alliance, yeye ndiye ambaye haswa atakuwa na saidia kocha mkuu Malale.
Anahitaji kupita kwa haraka na ule wepesi wake akamzuia.
Saidi Hamisi Juma Ndemla. Chinedu napoteza Mzamiru penyeza ndani kule kwa John Bocco. Boko anaingiza ndani huko na namna gani nafasi ile kwa Salamba bado anaondosha beki ule wa Alliance. Yaani menyu ilikuwa mezani, kijiko kipo, maji ya kunawa yapo, basi kwenye kula tu mlaji mwenyewe hakujisikia.
Ukitazama jinsi ambavyo alicheza ule mpira kwa uzuri, goalkeeper alifanya kazi yake, mabeki waliwahi, wangechelewa tungekuwa tunazungumza.
Pamba nao hawafanyi vibaya sana, wako nafasi ya pili kwenye ligi daraja la kwanza ikiwa imebakiwa michezo miwili, kwa hiyo lolote linaweza likatokea pia kwa upande mwingine. Geuka maridadi sana ile, anaifinya tena nyingine kijana Richard John. Pasi yake sasa ameiwahi Dickson Ambundo, moja kati ya vijana na control na kasi vile vile. Kapteni Siraji Juma. Mapinduzi Balama leo ameshuka chini kidogo muda huu. Mdumule na sasa Alliance wanacheza mpira ambao tumezoea kuona wakicheza siku zote. Balama Mapinduzi ana balaa huyo. Hey. Dhahiri amesukumwa. Mzamiru Yassin, Nicholas Gyan, Mzamiru Yassin, Dilunga, Mzamiru. Mzamiru anaitumbukizia ndani huku. Haruna Niyonzima, Haruna! Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ananyanyua mashabiki wa Simba uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 20 ikiwatosha Simba kutangulia.
Hasira.
Wakati cross inaingizwa, beki akiwa anafikiria mpira utakuwa ni mrefu, Haruna akawa anasubiria tu kwa uzuri kabisa, akamtazama goalkeeper, akaweka javu za juu kabisa mpira, anawapa Simba goli la kutangulia, goli safi kabisa Haruna Niyonzima dakika hii ya 20, na hii inamfanya sasa wafanye Simba kurejesha matumaini ya kuchukua alama tatu akiwa kanda ya Ziwa hivi leo.
Mjanja Sudi Hussein kutoka Kigoma alikuwa ameona na yeye. Wakati mwingine lazima uwe mjanja kucheza na watu wajanja wajanja hivi. Haya, wanatafuta lao na wenyewe Alliance. Mapinduzi Balama, Siraji Juma. Siraji ingiza ndani kule. Akwenda kurusha tena Alliance. Anaonekana Yusuf Mlipili kwenye papatu papatu yake na Richard John ile.
Goti lile la kushoto
Anaonekana
likutana na
Boko anamkumbusha jambo. Simba wakitegemea wangepata free kick wao. Kuna mtu anaitwa pembeni, mbona anaonywa Juuko Murshid. Mfupi wa kimu, mtaalamu wa kabumbu. Mapinduzi Balama kila akiomba anaitaka tena, kama waamini wenzake hivi, anawekwa chini. Pengine ndio ilikuwa njia pekee ya kumzuia.
kabisa, kwa sababu ni kijana mdogo mdogo kama unavyosema, lakini shughuli yake inaonekana kijana huyu mfupi mfupi, lakini machachari kweli kweli alikuwa anaingia. Mlipi.
Haya, Siraji kauruka, inapigwa moja kwa moja ile, cheza goalkeeper Aishi Manula. Hey, hey.
Dhamira yake ilikuwa nzuri sana Dickson Ambundo, lakini hakutafuta engo nyingine pengine kumpa usumbufu goalkeeper Aishi Manula.
Mzamiru Yassin, unaweza kujikuta unakalia ubao wewe. Haya, Siraji Juma kapteni, papatuana papatuana kule. Line 2 Sudi Hussein kutoka Kigoma anasema ni goal kick katika papatu papatu ile ya Gyan,
Aliugongesha kwa ni kona.
na ilikuwa ni kona kiuhalisia kwa mujibu wa marejeo ya
Alitoka Tabora katika klabu ya Rhino, wakati huo kabla hajajiunga na Rhino alikuwa kule Kagera, na baadaye akaelekea Rhino kabla ya kuja katika klabu ya Alliance pamoja na Samir.
na
Yuko
Juko. Haya, foul.
naye alitumia miguu ndivyo sivyo pale kwenye mpira wa kichwa, pengine na yeye atakuwa anaingia kwenye huu mkumbo wa wachezaji wanaotumia, na anaonyeshwa John Boko
Sijajua, pengine Boko analalamikia kitu kingine, lakini kama kwa faulu hii ni faulu ya wazi, lakini pengine kuna mengineyo ndani ya uwanja.
kingine kabisa.
Unajua uwanjani mao papatu papatu ile kwa Javu, mtu mzima kageuka nayo, ameingia nao ndani ya boksi, nafasi ile Kazuri anaunyaka ule Aishi Manula. Alliance nao wameanza kufika kwenye lango,
Aliingia vizuri kabisa Javu, aliinamisha zaidi kichwa, pengine angemchungulia Aishi Manula amekaa vipi, angeweza kuipa timu yake bao la kusawazisha, lakini
kama aendi aendi ndo anakwenda. Mapinduzi maridadi sana kijana huyo Ambundo Dickson kaichapu tena kwa Mapinduzi, Balama anaingia nao kwenye box, offside. Line 1 Makame mdogo kutoka Shinyanga anasema Mapinduzi Balama pamoja na hizo wantu zenu umeotea.
kama walivyozoeana 1-2 moja baada ya mwingine, lakini tayari ukiangalia backline ya Simba ilikuwa kwenye wakati kwenye eneo dhidi ya Chinedu
Siraji Juma apiga ndefu ndani huku, gonga kichwa ile Chinedu, gonga tiktaka ile kwenye lango la timu ya Simba, anaondosha kwasi. Mapinduzi Balama anaingiza ndani tena kule, katemewa mtu ile, miguu yote ilikuwa juu. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe Simba. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe Simba. Ilipigwa ile, mtu mmoja akafanya kazi ya George Masatu.
Kwenye purukushani pale
Ilipigwa tiktaka ile, lakini uzuri Kwasi akapiga kazi za George Masato.
haukuwa na nguvu
Wenye umri kidogo wanafahamu na maanisha nini kazi za George Masato.
hapo, ukiwa unahitaji TP Lindanda.
Pamoja na Simba basi ile ndo alikuwa anaondoa kwenye mstari. Miguu yote miwili ilikuwa juu, mwamuzi akaona hata pengine mchezaji wa Simba ulikuwa juu zaidi. Ndani ya zile dakika mbili zilizoongezwa wanapata free kick vijana wa Alliance, kama wanaweza kaitumia sawa sawa. Wameongezeka wapigaji, yuko Mapinduzi, yuko Ambundo na Shabani. Half time, dakika 45 zikimalizika, uwanja wa CCM Kirumba. Mahmud Hamada Simba, mwamuzi Hamada Simba, filimbi yake inaashiria hivyo kwamba dakika 45 zimemalizika. Inaonekana pia Patrick na jambo ameamua kulifikisha na stamina ya mguuni, maana la sivyo kama magoti kidogo, shughuli shughuli za hapa na pale, unaweza kujikuta unadondoka. Mchezaji wa Simba akielekea ndani kwenye vyumba vile, kumbuka uwanja wa Kirumba pamoja na Kambarage na baadhi ya viwanja wanakwenda upande wa pili wa mashariki. Uko hapa na Juma Ayo, mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 45 zikimalizika, Alliance 0 Simba Sports goli 1. Na basi sikukuu haikuwa nzuri kivyo.
Sikukuu haikuwa nzuri hiyo.
Filimbi ya mwamuzi Ahmada Simba kutoka Kagera ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha pili ndo zinakwenda kuanza kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Wamebadilishana tu magoli, lakini wachezaji ni wale wale. Nami ni ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe, niko na mwenzangu hapa Juma Ayo ambaye atakuwa akikuchambulia yale ambayo nao unayashuhudia kwenye runinga yako, kujua je, Simba wanataka kumaliza hasira za kula Pasaka vibaya, maana watu walitia mlenda kwenye pilau la Pasaka. La tusubiri. Imepigwa ndefu kule ndani kwenye lango la timu ya Simba, lakini na imekuwa ndefu kweli mpaka nje. Karibu Haruna Niyonzima kaitanguliza mbele kule kwa John Bocco. Bocco Presha tena kwa Haruna Niyonzima, anaitumbukiza ndani huku Mzamiru Yassin. Bocco anaingia nao, goal kiki.
Bocco amekuwa hatumii mguu wake wa kushoto mara nyingi. Sasa alikuwa anapata wakati mgumu kuutumia huo mguu, pengine angetengeneza nafasi
Tatu alizokosa ni zile alizosimamishwa baada ya utovu wa nidhamu, sivyo?
kabisa. Mechi tatu ikiwemo mechi
Imeingizwa ndani kule, bado papatu papatu ile, geuka maridadi sana, jaribu shuti la mbali ile, lakini anakaa uzuri goalkeeper Aishi Manula lile kwa si rahisi sana kumpita, geuka maridadi sana.
alipiga chenga moja safi sana Dickson, lakini alikuwa na haraka ya kupiga zaidi. Wakati alikuwa peke yake, alikuwa na uwezo wa kutulia. Na
Mabadiliko sasa, anaingia Clatous Chama kwenye nafasi ya Hassan Dilunga. Mabadiliko haya
ni mabadiliko. Hao wachezaji wamekuwa wakicheza muda mrefu sana, kwa hiyo wamekuwa na fatigue kubwa. Mwalimu anabadilisha kikosi chake, wanaingia ambao wamekuwa wachezi na ambao wamekuwa wakicheza wanapumzika, lakini haya ni mabadiliko ambayo atakuwa na faida pia kwa Simba, kwa sababu anayeingia Chama ni ana uwezo wa kumiliki, ana uwezo wa kupiga pasi. Wale watu wawili wa mbele Salamba pamoja na John Bocco, bila shaka huu wakati sasa watapata mipira mingi sana.
huu rudisha chini huko, lakini pasi yake imeibiwa njiani ile. Bocco anajitangulizia mwenyewe sasa, ndani yuko Salamba. John Bocco anaingia nao kwenye box, ingiza ndani kule, anapiga tiktaka, anaondoa JJ. Kwa moja shambulizi kali hivi la kasi. Javu zidi ujanja na Simba. Juuko Murshid kwa moja Chomoka kwa spidi kweli kweli John Bocco.
Na aliingiza cross kwa wakati na ubora mkubwa wa beki pale, hakukuwepo na namna nyingine, kwa sababu usipokaa makini unaweza kujifunga pia. Cross ilikuwa kali, cheza vizuri kabisa beki ile.
Jaza ndani huko. Bocco anajitangulizia tena. Na mtu anaingia, na kama kuna mtu anaingia na maana mtu anatoka. Shabani William anakwenda nje, anaingia Samiri Vincent. Wanamtoa mtu wa katikati, wanamweka mtu ambaye ni kiberenge pembeni.
Busamir ana uwezo wa kukimbia zaidi. Kumbuka ni mchezaji aliyesajiliwa kwa wakati mmoja na Joseph Majagi wakiwa wanatokea kule Rhino ya Tabora.
Tuone nini kitatokea. Bigirimana Blaze. Samiri Vincent anaitumbukiza ndani kule. Samiri Vincent anaingia tu, anataka kutoa assist hapa uwanjani.
Ilikuwa ni nzuri sana na aliinamisha kichwa pamoja na cross yake kuwa nzuri, lakini hata mpigaji Hussein Javu aliudonoa, alipaswa zaidi kutulia na kasi yake kutoka kwa Samir upande wa kulia.
Hussein Javu. Demla. Haruna Niyonzima ameiacha Nicholas Gyan. Ingiza ndani nzuri sana ile kwa Okwi. Papatu papatu ile Okwi amefinya maridadi Okwi! Emmanuel Arnold Okwi aligandaganda kidogo kwenye yale magoli yake 8. Sasa ameganduka na anaongeza mwendo, anaongeza idadi ya magoli kwake na kwa Simba pia, kuonyesha kwamba sasa anarejea.
Goli lake la pili kanda ya Ziwa, alitumia uwezo mkubwa wa kimataifa jinsi ambavyo tunamfahamu, akawapangua mabeki wa Alliance akiwa peke yake, anamtazama goalkeeper, hakukuwepo na haja ya kutumia nguvu sana kwa goli lake la kushoto. Amefunga goli zuri kweli kweli. Emmanuel Okwi anajifuta, anafunga bao lake la pili kanda ya Ziwa. Pengine sasa gari lake linakuwa limewaka.
Wamarekani ile deti on shoulder huwa wanajifuta kwenye mabega. Sasa yeye kajifuta kwenye tumbo kwamba njaa imeisha au baadaye kajifuta tumboni. Simba magoli 2, wenyeji Alliance. Pambana Ndemla anashikwa lakini bado anagangamara. Mwamuzi kawapa advantage Mzamiru. Tegeshewa Chama. Chama anaingiza huko kwa nani? Haruna Niyonzima anaingiza ndani kule. Goga kichwa kile, anakaa uzuri, beki anazuia JJ. Juko kama kawaida yake huwa anakaba na zile zinaitwa konga.
Ukitazama pale Chama alimuona zaidi Haruna Niyonzima, na magoli ya Simba kwa hivi leo ukiangalia jinsi ambavyo yanatengenezwa ni kuanzia zaidi pembeni kwa haraka zaidi. Kiukweli lazima mabeki wa Alliance wawe na umakini mkubwa sana.
Captain John Bocco akienda kupumzika, nafasi yake inachukuliwa na Meddie Kagere, mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji kwenye klabu ya Simba, lakini kwenye ufungaji wa ligi kuu akiwa amefungana na Salmu Ayeye wa Mwadui, wote wakiwa na magoli 16.
John Bocco amefanya kazi nzuri sana hivi leo akimpa wakati mgumu sana Geoffrey Luseke, na bado Geoffrey Luseke anapata tena tabu nyingine kwa sababu Kagere
Hamna ulichokupumzisha.
anatumia nguvu chakula ya kutosha.
Mapinduzi Balama pembeni kule inaingizwa ndani, kuna Samiri kajitangulizia mwenyewe Hussein Javu, kauzuri golikipa Aishi Manula. Chama yule na vitu vitu vyake na yeye. Mzamiru Kwasi, Kwasi Chama Kwasi Raisha tena Sante Kwasi, wanacheza kwenye eneo lile lile, hawaendi mbele, hawaendi wapi.
Wanaongoza wakati fulani ni kupunguza ile kasi ya Alliance wakiushika mpira na counter attack zao, wanacheza taratibu.
Ndemla napigwa vocha tu moja moja, vocha za bukubuku. Simba wanazikwangua kwangua tu hapa kwenye redio, unasema bado anacheza Simba au bado wanao.
Mzamiru Yassin. Simba wanacheza kama wanataka kufikia rekodi ya Barcelona hivi kwa pasi, maana kama wanazihesabu kimoyomoyo hivi. Chama, Meddie Kagere, Meddie Kagere, Mzamiru Yassin. Hesabu hizi si unachoka. Demla.
Hapa lazima usinzie.
Hapo nauliza hivi nilishia ngapi vile? Toa nje JJ. Mmoja kati ya mashabiki ambao ameingia kuhakikisha tunaye anaisupport timu yake. Mwingine anakula bendera kama haamini amini hivi.
Kisesa.
Wakati mwingine kama timu uliokuja kuishabikia ieleweke eleweke, dakika hizi ni za kutoka. Mapinduzi Balama, Bigirimana Blaze pale mchawi mbio sasa. Naingiza ndani huku Javu. Akwenda kupiga kona vijana wa Alliance. Mwishoni mwishoni Siraji Juma. Ingiza ndani nzuri kwa Dickson Ambundo, anafinya mtu. Ambundo au kukaa sawa sawa kwa Mapinduzi Balama ule. JJ Luseke, Juma Nyangi kama atafuta nafasi ya kupiga hivi, tayari alikuwa kwenye kuotea, ndio. Hapa ni filimbi tu mwamuzi Ahmada Simba ndo inasubiriwa. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiashiria kwamba alama tatu zinakwenda kwa Simba. Sasa watakuwa na cheza michezo 25 na alama 63, wakiendelea kupunguza punguza gepu kati yao na Yanga, na sasa watakuwa wamepitwa alama 11. Haruna Niyonzima, Fadhili Hakizimana goli lake baada ya krosi ndefu iliyopigwa na Mzamiru Yassin, moja kwa moja imeenda kule na kumkuta Haruna Niyonzima, goalkeeper akijitupa chini kupiga kukamata, Haruna akapiga juu yake na likawa ndio goli la kwanza la Simba katika mchezo wa leo. Goli la pili Emmanuel Okwi akajitengenezea mwenyewe kwa mguu wa kulia, alafu akamalizia na kushoto na kuiandikia Simba goli la pili akiwa na mwendelezo mzuri. Goli lake la pili kanda ya Ziwa lilikuwa ni goli lake la 9 la msimu huu, akiendelea kuwakimbiza kimbiza kina Boko na Kagere kwenye timu hiyo katika kufunga magoli. Wachezaji wa timu zote mbili wakiondoka sasa, Simba wa Bodoado kwako Mwanza. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu alikuwa ni Juma Ayo. Alliance 0 Simba magoli 2.
Hapa katika dimba la CCM Kirumba, kama ulivyoona, Simba amefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Alliance. Alliance wakiwa wanaendeleza mfululizo wa kupata matokeo mabovu. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini nikianza na Siraji Juma ambaye ni nahodha wa timu ya Alliance. Kwa uchache tu atueleze kile ambacho amekiona katika mchezo huu. Siraji, mchezo mwingine huu mnapoteza mkiwa katika uwanja wa nyumbani na sasa mpo katika mfululizo wa kupata matokeo mabaya. Kulikoni hasa kwa sasa mmekuwa mnaanza kudrop?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama. Yote na yote, leo ni mchezo wa 4 tunapoteza wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara.
Kwamba tunasema ni tumepambana kuweza kupata matokeo, ila haikuwa bahati yetu. Wenzetu wamepata nafasi, wameweza kutumia, sisi tumepata nafasi, tumekosa utulivu, hatimaye hatujaweza kupata kutulia na kuweza kuscore. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mapungufu ambayo yaliyopo, mwalimu ameyaona, anaweza kuyafanyia kazi mazoezini, na imani mchezo ujao tunaweza tukapata matokeo.
Ugumu ulikuwa wapi hasa hii leo? Kipindi cha kwanza mlianza vizuri hadi kiwango cha possession mlikuwa mko sawa kwa sawa, lakini hatimaye mmerudi kipindi cha pili mmeonekana mkiwa mmechoka zaidi.
Hapana, ni mchezo tu, unapopambana kuna muda unachoka, kuna muda unapata nguvu, unaweza kupambana tena. Kwa hiyo tunaweza kusema tu mpira wa miguu ni mchezo wa kuachiana, unacheza dakika 15, unaweza kuja kucheza tena dakika 15. Kwa hiyo ni mchezo tu ambao unatokea ndani ya uwanja.
Hampo katika nafasi nzuri. Unadhani mnaweza mkapambana mkabaki ligi kuu msimu ujao?
Lengo ni kubaki ligi kuu, ndio maana tunapambana kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika michezo iliyobaki.
Shukran sana.
Asante.
Huyo ni Siraji Juma, nahodha wa timu ya Alliance, lakini upande wangu wa pili naye Haruna Niyonzima, mfungaji wa bao la kwanza la Simba. Haruna, hongera. Mara nyingi tumekuona ukitengeneza mabao, ukitengeneza nafasi nyingi za mabao. Hii leo wewe umeweza kupachika tena bao la kwanza na muhimu katika mchezo. Unazungumziaje hasa?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kwanza mechi ya leo ilikuwa sio rahisi kwetu kutokana na mchezo wa Bukoba tulipoteza. So tulikuwa kwenye pressure, lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru Mungu pia kupata goli hili kwa sababu naamini ni goli ambalo limetupa morali na ni goli ambalo limetupa nguvu ili tuweze kupambana.
Bado mna michezo mingi na kila baada ya siku moja siku mbili mnacheza. Hii kwenu kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha mnakabiliana na kupata matokeo ili kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Yeah, of course ni changamoto, lakini hii ni kazi yetu na ndio maana timu ina wachezaji wengi. Hata mwalimu alisema kwamba kutakuwa na rotation sana na ndio muhimu wa kuwa na wachezaji wengi. Naamini sisi malengo yetu ni kutetea ubingwa na tunaamini sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano wa wachezaji na washabiki pia na viongozi kwa ujumla, tutafanya kitu kizuri na tutatetea ubingwa wetu.
Mashabiki wa Simba ambao wanasafiri kila mnakokwenda wanakuja kuwaunga mkono kuelekea michezo miwili ambayo mmebakiza hapa kanda ya Ziwa dhidi ya KMC pamoja na Biashara kule Musoma. Nawaambiaje hasa kuelekea mchezo huu ikiwa huu hapa mmeshinda baada ya kupoteza ule wa Kagera?
Kwanza nawaambia katika mpira kila kitu kinawezekana, lakini sisi malengo yetu ni kuendelea kuwapa furaha na kuitumikia timu kwa moyo mmoja na kuachieve, kwa sababu hatuwezi kusema tunacheza tu, kila mtu anaweza kucheza mpira, lakini malengo yetu ni kuachieve na kufanya kile ambacho ni kizuri ili tuweze kuipandisha Simba na kufika pale ambapo wao wanataka kama wapenzi wa Simba.
Asante sana.
Shukrani.